Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vitu vingi sana akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunavyozungumza hivi sasa yuko nchini Libya, lakini anaonekana sana nchini Tanzania. Zipo tetesi Aziz Ki anaweza akarejea kunako viunga vya Young Africans kuendelea na maisha yake aliyozoea. Wengi wamekuwa wakiondoka na kurejea kwa Aziz Ki hakitakuwa kitu cha ajabu. Tunaenda kuangalia uwezekano wa Aziz Ki kurejea. Je, upo au tuendelee kumsubiri sana? Maybe atakapomalizana na klabu yake mpya huko ya Libya anaweza karejea nchini Tanzania. Mimi Lusama Hamisi Lusama niko na Leopard John. Leopard, Aziz Ki anatajwa kwamba dirisha kubwa lijalo anaweza akarejea nchini Tanzania kuitumikia Young Africans. Ni kwa sababu Tanzania ni pazuri sana? Ni kwa sababu Young Africans ni wema sana? Au ni kwa sababu nje pamemshinda Aziz Ki?
Mbona hujasema sababu ya kwamba ameoa? Hapa Tanzania ni ukweni.
Si ndio uzuri wa Tanzania?
Yani ukweni. So atakuwa anakuja sana, yani hata kama usipomuona kwa sababu ni ukweni. Lakini by the way unaangalia tangia ameondoka Stefan Ki Aziz ndani ya kikosi cha Young Africans, bado unaweza kusema kwamba Young Africans hawajapata replacement ya Stefan Ki Aziz kwenye lile eneo. Licha ya kwamba wakati Aziz Ki anaondoka Young Africans ilibakia na Chama kwenye lile eneo. And then msimu huu wakati unaanza Young Africans wakamleta mtu kama vile Mohamed Doumbia kwenye hilo eneo. Lakini mpaka hivi sasa pia amemuongeza mtu kama vile Amemuongeza pia na mtu kama vile Allan Okello kwenye hilo eneo, though amekuwa hatumiki katika hilo eneo kwa usahihi.
Ukimtaja Doumbia unaweka neno AI.
Lakini unaangalia bado Young Africans wamemisi huduma ya Stefan Ki Aziz hasa kwenye maeneo ya kiuchezaji, kwa maana Aziz Ki alikuwa ni mchezaji ambaye kwenye eneo la kupiga passes alikuwa anaiofa sana Young Africans. Washambuliaji walikuwa wanaenjoy uwepo wa Aziz Ki kiwanjani, hasa Prince Dube kwenye kufanya ile mikimbio yake ambayo alikuwa anaifanya. Unaona hata kiuchezaji wakati Young Africans msimu uliopita ikiwa chini ya mwalimu Miloud Hamdi mpaka msimu unamalizika, Stefan Ki Aziz alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana contribute kitu kwa upande wa Young Africans. Lakini unaangalia wakati Aziz Ki ameondoka, Young Africans kwenye lile eneo wakawa wanapata taabu, kwa maana walikuwa wanamkosa namba 10 sahihi ambaye anaweza akawa ana matendo ya usahihi kama Aziz Ki alivyokuwepo. Mohamed Doumbia amekuja, watu wakawa wanasema ana play part kama vile Stefan Ki Aziz, the way ambavyo anakimbia, anavyopiga pasi, lakini bado alikuwa hafanyi kwa asilimia 100 kama ambavyo alikuwa anafanya Stefan Ki Aziz. Kwa hiyo unaona Young Africans kuhusishwa na Stefan Ki Aziz ni miongoni mwa kitu ambacho kwa Young Africans wana uhitaji nacho kwa wakati huu. Kwa maana sasa hivi ukiangalia kwa upande wa Young Africans, mtu ambaye amekuwa anatumika kwenye hilo eneo ni Maxi Mpia Nzengeli kwa mara nyingi, kwa maana kwenye eneo la namba 10, huku mwalimu akiwa na Duke Oga Abuya pamoja na Damaro Kamara kwenye viungo wa chini. Lakini unaangalia Maxi kiasili kwenye hilo eneo, though amekuwa anacheza, lakini bado kwenye eneo la ubunifu amekuwa hachangii pakubwa kwenye timu wakati ikiwa ina mpira, kwa maana yeye muda mwingi amekuwa anaenjoy kufanya running kuliko kupiga passes zile za mwisho ama kufanya kazi ya kuifungua defense line ya timu pinzani. Hiyo imekuwa inawagharimu Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine.
Sawa, sasa tuangalie
Unakuja kuangalia tangia Stefan Ki Aziz amejiunga na Wydad Casablanca, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ana in and out nyingi kwenye kikosi hiko, lakini unaangalia Wydad Casablanca mara baada ya kumuingiza mtu kama vile Wissam Ben Yedder kwenye kikosi, ilifungua milango ya Stefan Ki Aziz kuweza kuondoka kwenye timu ya Wydad Casablanca na kupewa thank you na baadaye kutimkia kwenye klabu ya Al Ittihad ya huko nchini Libya, ambapo bado amekuwa anaswaga kwa sehemu moja ama nyingine.
Libya.
Kwa Young Africans kuhusishwa nayo of course ni miongoni mwa kitu ambacho kwa Young Africans wanakimisi mpaka wakati huu.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba Aziz Ki huko aliko anafeli. Inalazimika arudi kurestore ufalme wake.
Tumekuwa tunaishi kwa kukalili, kwa maana mchezaji ambako anatoka katika nchi za kaskazini mwa Afrika, kwa maana kwa ukanda wa UNAF, kuja kuchezea kwenye hizi ligi imekuwa ni amedrop kiwango. Tumeshuhudia watu kama hawa ambao wameshawahi kutoka huko, kwa maana wakina Luis Jose Miquissone wakati anarejea mara ya pili ndani ya klabu ya Simba alitokea katika klabu ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Lakini bado kuna mtu kama vile tumewashuhudia wengi pia kina Ayub Lakred, Said Benzetun, hawa ambao wamejiunga na Azam FC, Chama kipindi kile, Kisinda anatoka RS Berkane, tulikuwa tuna hizo kasuba kwamba wamefeli.
Chama.
Lakini by the way on performance kwenye competitions league, hizi ligi mbili ni tofauti, kwa maana ligi ya Morocco kwa maana Botola Pro ni tofauti.
Walikuwa hawakufeli. Si ndio kufeli huko?
Yaani sikize kwanza, Yaani anaweza akawa amefeli huko, lakini alikuja huku akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata nafasi. Kwa mfano, ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Tanzania, competition level ama kwenye level ya kiushindani, South Africa ni kubwa kuliko Tanzania. Mfano, Ande Bobo Boyeli wakati anajiunga na Young Africans, tunafahamu kule kwenye klabu yake alikuwa ana struggle kweli kweli. Young Africans kwa kulifahamu hilo wakamchukua Ande Boyeli, mchezaji ambaye alikuwa ana struggle, wakiamini kwamba ushindani kwenye ligi ya Afrika Kusini na huku ni tofauti. Huku anaweza akaimudu kwa kiasi chake, lakini ikawa tofauti kwenye engo ya performance, mchezaji akashindwa kuingia kwenye mifumo ya walimu. Kwa upande wa Stephane Ki Aziz, unaangalia ametoka Young Africans, ameenda ile Casablanca. Hapo kimafanikio ulikuwa unaona Stephane Ki Aziz alikuwa anapanda, of course, kutoka kwenye klabu ambayo tunafahamu ile Casablanca ni miongoni mwa clubs ambazo kwenye CAF Champions League record wameshatoa taji hili zaidi ya mara tatu.
Amekuwa.
And then unakuja kuangalia pia ni klabu ambayo nafikiri kwa upande wa nchi ya Morocco tunashikilia nambari 1 kwenye club levels ya pale nchini Morocco. Anatoka hapo anakwenda kwenye ligi kuu ya Libya ambayo kimsingi compared ligi ya Tanzania na ligi ya Libya, Tanzania iko juu kwenye level ya ranking kwa maana zile mizani ya ligi, lakini kwenye engo la financial Libya wako juu kushinda Tanzania kwenye engo hilo. So unaangalia either alifuata maslahi kuliko kufuata performance yake kiwanjani, lakini unaangalia wakati huu Libya ndio nchi ambayo barani Afrika iko ni trending kwenye kuleta big players kwenye taifa lao, kwa maana kwenye zile clubs. Tumeona Thembinkosi Lorch sambamba na Aziz Ki walipishana takriban wiki moja. Alianza Ki Aziz akafuatia Thembinkosi Lorch, wakina Fabrice Ngoma tangia msimu umeanza walikuwepo kule, wakina Mahamudu Kahraba Umeme wako kule, wakina unamzungumzia Mabululu Tottenham sasa hivi anahusishwa kwenda kule, anaondoka.
Anaondoka sasa hivi. Anatoka Libya anaenda Egypt.
Of course unaona kitu kama hicho, lakini unakuja kuangalia imekuwa ni Libya ambayo imekuwa inasifika kwenye huo mchakato kama ilivyo Saudi Arabia sasa hivi ulimwenguni, kwa maana wanachukua wale big players kutoka maeneo mbalimbali. Kwa Stephane Ki Aziz kurejea nchini haimaanishi kwamba amefeli, pengine wanasema kwamba kuteleza sio kuanguka. Stephane Ki Aziz miaka 29 I think miongoni mwa wachezaji ambao
Yaani hiyo miaka waga iongezeke ni hapo hapo 29.
yeah, of course, kwa sababu unakuja kuangalia anaweza akawa ameanza tena upya kuanza kujitafuta, kwa sababu mimi nafikiri Stephane Ki Aziz sehemu ambayo imemuuza sana ni Young Africans kuliko hata alivyokuwa na klabu ya ASEC Mimosas ya huko nchini kwao.
Anarudi akiwa mzee Aziz Ki.
Kwa hiyo Young Africans mimi naona wanakwenda kunufaika lile bomu ambalo Miloud Hamdi alikuwa amelipika msimu uliopita, kwa maana ile upacha ambao alikuwa anaweka Stephane Ki Aziz, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Prince Dube. Young Africans kama wakipata tena and then una mtu kama vile Allan Okello, Max Nzengeli akawa anasubiri ama akawa anatokea bench, and then una mtu kama vile Clement Mzize ambaye yuko fiti. Nafikiri Young Africans hasa kwenye eneo la kufunga kwenye hizi big match watakuwa hawahangaiki, kwa maana chanzo kubwa cha Young Africans kwa struggle kwenye mechi takriban tatu kufunga goli moja moja ni sababu kwenye eneo la namba 10 wamekuwa wana miss yule mtu ambaye ni sahihi kwa upande mmoja.
Young Africans kustruggle kufunga goli moja moja ni kwa sababu wanamkosa binadamu kama Aziz Ki. Sasa hivi anarejea, maybe dirisha kubwa anaweza akawa ni sehemu ya kusolve hili tatizo ambalo linaonekana kuanza kuota kwenye kikosi cha Young Africans. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa na Leopard John. Tukutane tena kwenye The Golden Boot nyingine.